Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, hivi sasa katika mtandao wa X maarufu kama Twitter hapo mbeleni, kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na Bi Charity Ngilu wanazidi kugonga vichwa vya habari, kwani kuna baadhi ya vyombo vya habari hadi hivi sasa wameweza kuweka rasmi kwamba kutokana na matamshi ya Charity Ngilu ya kwamba ni vyema katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027 Jamhuri ya Kenya iweze kuongozwa na rais wa kike, kwani mtazamaji, imeweza kubainika kwamba huenda Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kaweza kumchagua Charity Ngilu, ila hivi sasa katika mitandao tofauti ya kijamii idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kuzua mijadala, kwani vipi kuhusiana na kiongozi mkuu wa chama cha NARC Bi Martha Karua pamoja na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, kama unavyotizama katika skrini yako, picha hii nimeweza kuitoa katika mtandao wa X, ukurasa rasmi wa Nation, ambapo picha hiyo inaweza kuonyesha ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kumchagua Mheshimiwa Charity Ngilu, ila haijaweza kuachiwa rasmi katika ukurasa rasmi wa Azimio la Umoja. Hivyo basi, ningependa niweze kukuomba uweze kusalia katika YouTube channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye, na pia ningependa uweze kunifahamisha endapo itakuwa vyema kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kumchagua Charity Ngilu kama kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja na kuwania kiti cha urais katika uchaguzi ujao. Je, Bi Charity Ngilu ataweza kuibuka kuwa mshindi katika uchaguzi huo wa Agosti mwaka 2027?